Tukisonga mbele, kikosi kizima kilichoiwakilisha Kenya katika shindano la Middle East and Africa Future Leaders Challenge mwaka 2025 kimepata umaarufu wa kipekee baada ya kung'aa katika fainali za shindano hilo. Shindano hili lililoandaliwa na Game Changers lilileta pamoja wanafunzi bora kutoka shule 23 katika nchi 13 za Mashariki ya Kati na Afrika, pamoja na wakuu wa shule, waunda sera na viongozi wa viwanda. Timu ya Kenya iliyojumuisha wanafunzi bora 12 na walimu wanane kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta kupitia Kituo cha Usimamizi wa Utalii na Mikasa cha Afrika Mashariki, Chuo Kikuu cha Strathmore na Chuo cha Boma ilijitwalia ushindi wa kipekee na kung'aa zaidi kwenye fainali za shindano la Middle East and Africa Future Leaders Challenge mwaka 2025 zilizofanyika Dubai. Katika shindano hilo, Onesmus Kimathi na timu yake ya kimataifa walinyakua nafasi ya kwanza kwa mradi wao wa Iste ulioangazia upatikanaji na ubinafsishaji wa usaidizi wa akili mnemba. Kwa upande mwingine, Diana Njoroge na timu yake walishinda nafasi ya pili kwa mradi wao wa Solo, app ya ubunifu kwa wasafiri, huku Abdalla Nasura akitajwa kama mwanafunzi bora mwaka 2025 kwa uongozi wake wa kipekee na huduma bora wakati wa shindano hilo. Aidha, Mark Murugi na Doris Morong pamoja na timu yao walitambuliwa kispesheli kwa mradi wao wa mfumo wa ushirikiano wa utamaduni. Wakati huo huo, Daktari Esther Munyiri, meneja wa GTRCMC Afrika Mashariki, akitunukiwa kama meneja mpya wa Kenya kwa shindano la East Africa Future Leaders Challenge, sasa akitarajiwa kuongoza shughuli za maandalizi ya fainali za shindano hili zitakazofanyika katika Chuo Kikuu cha Strathmore mnamo tarehe 28 na 29 Aprili mwaka huu. Shindano la Middle East and Africa Future Leaders Challenge mwaka wa 2025 limethibitisha kuwa zaidi ya shindano tu, ufanisi wa kipekee kutoka kwa kikosi cha Kenya ukithibitisha mchango wa taifa la Kenya katika kujenga mustakabali wa utalii na huduma kimataifa. Pongezi kwa timu ya Kenya kwa ushindi wao wa kipekee na kwa kuiendeleza ramani ya ubunifu wa utalii wa duniani. James Baraka, Runinga ya KU.